KASACO TV, we make it happen.
Baada ya wachezaji kusalimiana, nitaenda moja kwa moja kukutambulisha vikosi ambavyo vimepata fursa ya kulisomesha jina la matimu. Ni pamoja na upande wa timu ya Alliance anasimama golini Onana ambaye amevalia jezi nambari 1, lakini pia yupo Niyongabo Aaron ambaye amevalia jezi nambari 2, na upande wa kushoto anasimama Zimbwe Junior jezi nambari 12, Kicho Kashindi jezi nambari 4, yupo Maestro Mwami wa Kabumbu Dewinge ambaye data zake zinasoma jezi nambari 3 mgongoni. Upande labda wa viungo ni pamoja na Donald Victor jezi nambari 20 na captain wa timu ya Alliance, lakini pia Shukuru Tony Cruz Jackson jezi nambari 8, Lwabula Asukulu jezi nambari 9, Mwamposa Jafari Mwanza jezi nambari 16, Amani Msuva jezi nambari 7 na Superhero jezi nambari 11. Na kwenye bench anasimama Jafet Kapalata Chama, yupo Messi Olove, Zakaria Benard De Baba na Maestro Elisha. Lakini pia upande wa timu ya Young Boys anasimama Juma Mandela jezi nambari 16, Mwenye Buela jezi nambari 4, yupo Dekafe Captain jezi nambari 3, Amani Chelo Ertie jezi nambari 26, lakini pia Jesh Andre jezi nambari 20, Chifu Kiumbe huyu jezi nambari 14, Samuel jezi nambari 11, yupo Safari Lozo jezi nambari 2, Nyamagana Vital jezi nambari 7, lakini Pascal Kimundume Prosper jezi nambari 8 na Payet jezi nambari 17. Na kwenye bench yupo Asmani Andrea, lakini pia Hussein Asman Kayeba Ndume, yupo Yusufu Yahaya Mzali, Kiza Kasanga Senga Mwevi, lakini pia Wilonja. Hivi ni vikosi ambavyo utaenda kuvishuhudia kwenye fainali hii ya kata na shoka ya ligi ya Kasako ya tatu, ligi ambayo imekuwa na vibe kweli kweli, ligi ambayo imepitwa na misukosuko mingi kweli kweli, mvua nyingi, lakini Mungu si Asmani. Imetamatika kwa usalama leo mchezo wa fainali. Ali wageni rasmi kwa ajili ya kuhakikisha wanaamrisha sasa fainali yenye vibe kweli kweli. Refari na Pilato wa mchezo ambaye hii leo namshuhudia atakuwa ni Audrey. Lakini pia nawaona vijana wengine mahiri kweli kweli, anaambiwa fanyeni mduhara hapa na moja kwa moja soka liendelee kudhihirika hapa kwenye uwanja wa Bunagana. Naingia katikati Boss Chile Kashindi Sangani, mashine moja ya kazi hivi na mtu mwenye moyo wa mkunjufu kweli kweli. Subiri tuone ataifanyaje ile, ameupitia aidha hatujui. Anagonga vizuri pale, cheza vizuri kule, mali na kubali ile baba, karibu sana. Linaambiwa na michezo iendelee. Anapiga vizuri sana huyu Osia, atakuwa alipita kwenye academy za Simba huyu. Anapiga vizuri, yani kisigino ambacho matendo anayoyafanya hayafanani na alivyo. Afanana ni mwanasoka huyu adimu kweli kweli. Akirudishwa, lakini pia mashabiki tayari waishakaa karibu kwa ajili ya kuhakikisha wanaendelea kupata burudani kweli kweli. Wazee wa Black Stars wakiwa wanafanya iwe, lakini pia wazee wa The Blue Young Boys FC wao tayari maelekezo waliopewa nje na kocha Sungura wanasema kwamba haya yanatosha. Mwenda pole, mashine ya kazi, anarudi kama refari wa nne anayefanya kitu kiendelee kueleweka. Ni sekundi chache ambazo zimebaki kuhakikisha tunaendelea kushuhudia kile ambacho tunaita mchezo wa fainali ya ligi ya Kasako ya tatu.
Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri kweli kweli. Hali ya hewa ni nzuri, lakini pia Bunagana imekubali. Bunagana imedhihirisha watu kweli kweli. Bunagana inaona furaha kweli kweli. Abe Mayele Kinwa anapata burudani kweli kweli. Afande Onana naye akiwa anaishuhudia michezo aliyosimamia kwa muda mrefu, yote ikiisha kwa amani. Refari Audrey Pilato moja wa mchezo anamuuliza Onana, umekaaje kule? Je, upo tayari kuendelea na mchezo? Juma, ukoje kule? Wanaitwa Alliance. Wanasali mpaka wapi braza? Acheni pressure nyie, njooni mwanze mpira sasa. Assalamu alaikum Nyarugusu, salamu alaikum Bunagana Alliance. Wanaanza kutimua vumbi moja kwa moja uwanja wa Bunagana, fainali ya ligi ya Kasako ya tatu. Mimi ni Captain Eli Milagroso, baba mzazi Sangos Empire on the fire, na kuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia Kasaco TV. Mwamposa Jafari jaribu kuweka mali mbele kule, yacheza ndivyo sivyo. Samuel bado anayo mali Jafari. Lwabula Kaskila anajaribu kuweka katikati. Zimbwe Mohamed anamwaga maji katikati kule, Telo anaitikia. Cheza Jafari katikati kule, Eritie Mashine Jafari cheza ndivyo sivyo. Kabumbu bado inaishi uwanjani, anaifuata Mwevi, cheza Lozo anapoteza mali ile. Lwabula Kaskil cheza katikati kule, Mwamposa anapoteza mali ile. Samuel sogeza gurudumu kule mbele. Super Maestro anacheza ndivyo sivyo, Nyamagana Vital. Hey! Nafasi ya kwanza ile wanakosa Young Boys. Inakuwa ni adimu sana kumwona The Wing anakosa mpira. Leo itakuwa sio siku nzuri. Anakosa mali ile, inapita Jafari, mwekea Super Hero mali ile, anajaribu kucheza lakini anasema tuendeleze soka ile. Dekaf weka mali kule, Payet anakosa mali ile na anaicheza tayari Donald Victor, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Dekaf anaweka katikati kule, Payet yupo na Donald Victor, ondoka na mali Pascal na ucheza tayari Donald Victor, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo anapata Young Boys. Shikilia mali tayari. Mchezaji Pascal kwenye kona ile, cheza boli katikati Pascal Onana, golikipa anayo mali mkononi, anamwambia sogeeni kule nianzishe mpira ule, kama anamdanganya hivi. Cheza katikati, Jafari anayo mali, Mwamposa cheza ndivyo sivyo. Dekaf Nyamagana Vital Kichoch Kashindi Victor Donald acheza vizuri Dekaf Telo Lozo poteza mali ile, Mzungu anaondoka na kabumbu ile, piga chenga wa pili Msuva cheza tena Lwabula Kaskil ficha mali katikati, anajaribu kucheza, anafanya block Lozo Payet fundi wa kabumbu Victor Donald poteza mali ile, Mzungu bado anayo Superhero anapoteza tena, cheza ndivyo sivyo, anachezewa foul Superhero, na itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo anapata timu ya Alliance. Simama nyuma ya mpira Victor Donald, captain wa timu ya Alliance, ni nyuma na magamaji katikati kule, anacheza vizuri sana Jeshi Andrea, yupo tayari Samuel jaribu kusukuma mpira lakini anaomba uwanja uongezwe. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Superhero anamwachia Zimbwe Junior. Zimbwe anamwachia Superhero, aweka katikati. Jeshi anacheza mali ile. Vitale Nyamagana amekea Samuel mzee wa spidi, mfungaji bora wa ligi ya Kasako. Samuel cheza ndivyo sivyo, anakutana na mwili nyumba baba mzazi, baba cheza naye ndivyo sivyo.
Samuel anamwaga maji katikati kule. Lozo anakata umeme. Cheza Dewinge, mali inaenda ndivyo sivyo. Mzungu anaweka katikati. Fundi Victor anayo mali, Victor weka kule kumtafuta Msuva. Msuva anatuliza mali ile, anapoteza mali. Payet Pascal anajaribu kwa mbali, Pascal anasevu Onana. Samuel anamdanganya vizuri, Samuel anajikoki, Samuel anakutana na Tony Cruz, poteza mali ile. Pascal bado anayo. Victor Donald superhero, chukua mali ile, anatulia nayo superhero. Cheza kwa Aaron Niyongabo, cheza katikati vizuri kumtafuta superhero, ficha mali superhero, ingia katikati pale Kicho Mzungu anayo mali ile, ana relax kweli kweli Mzungu bado ana mali ile, anakutana na Chief Kiumbe, weka boli katikati pale, anamwambia njoo sasa. Onana cheza katikati vizuri, Tony Cruz mwekea Zimbwe Junior, Zimbwe cheza katikati vizuri kumtafuta Msuva. Amani Msuva anamwaga maji katikati, Msuva anasevu vizuri sana Dekaf. Pascal anamwachia Lozo, Lozo na dive na mali, cheza sifuri kabisa. Samuel Mwenyi, Lozo tena poteza mali ile, cheza Tony Cruz, Chief Kiumbe, Mwenyi cheza katikati, mali inapita ile. Tony Cruz tena anayo mali ile. Refa anasema tuendelee na mchezo kwa amechezewa foul. Dewinge nakutana na Samuel, anamjaribisha hivi na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anasema ni foul, tafsiri ya line 1, na tayari Super Dewinge mzee wa bridge tayari ameweka chini pale. Ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Anawaza Dewinge, anacheza Mwenyi, Tony Cruz anakata umeme, Payet cheza vizuri, Donald Victor Shukuru anakata umeme tena, Kaskil ondoka na mali, cheza katikati vizuri kumtafuta Jafari, ondoka na mali Jafari, bado inaishi ile, anapigwa chenga Chief Kiumbe. Jafari bado anayo mali ile, anamwaga maji katikati kule nje, goal kick. Chukua Mandela na tayari ameanza pembeni kwake Telo Amani Erite, cheza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, Dewinge cheza kumtafuta Mzungu, mali inapita, kataa Mwenyi, Zimbwe, Lozo, Jafari, Donald Victor, Msuva achezewa mazambi na Chief Kiumbe, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Donald Victor anasimama nyuma ya mpira, captain wa timu ya Alliance. Mwaga maji katikati kule, anakataa Telo. Lozo na mali, anacheza Zimbwe Mohamed, anaingia Msuva, anakataa Telo. Cheza tari Aaron Niyongabo, Msuva anakataa Dekafe, Niyongabo Aaron, Telo akoa jahazi. Tony Cruz anakata umeme, anacheza katikati ya uwanja kumtafuta Mzungu, ficha mali ile, weka pembeni pale kwake Kichoo, mwaga maji katikati huku hakuna mtu. Mwenyi anaambiwa nenda na mpira, cheza kwa Samuel, cheza kwa Mwenyi tena, weka pembeni kumtafuta Samuel, ficha mali ile, anaweka mbele tukimbie, lakini anakutana na Zimbwe Mohamed.
na ameicheza kwa kizigino na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Mwenyi kacheza kwa Nyamagana, Mwenyi tena Zimbwe Chief cheza sifuri kabisa kwake Jeshi Andrea, acheza kumtafuta Tielo, anamwaga maji kule kumtafuta Dekafe, lakini Blaza ameufikia captain na amekutana na mashine moja ya kazi kichoo, anaucheza lakini umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Matokeo yakiwa bado ni 0-0. Cheza tena kichoo. Wakati tukicheza dakika ya 9 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0 na unaombwa mpira hapa. Inakutana yote miwili uwanjani sasa. Sema ule uje. Mwenda pole anautupia mpira lakini anapiga shuti ya mtoto wa miezi 6. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys na hatari captain yupo pale tayari Dekafe. Arusha katikati, mali inapita ile Msuva Andrea Chief cheza katikati kumtafuta Lozo, anakata umeme vizuri kichoo Mzungu acheza pembeni kwake Niyongabo Aaron, anajaribu kucheza mbele kule lakini miguu penga me, mali imezama nje ile.
Na eyo yala ubelekana yeta pano.
Dekafe tena rusha kumtafuta Payet, cheza juu Victor Donald anabembeleza katikati, Chief Donald Victor penyeza na mali ile, Chief anaokoa jahazi, anaufuata mwalimu, anacheza katikati kumtafuta Onana na tayari anashikilia mali ile Onana. Onana ameanza pembeni kwake Kichoo, cheza vizuri kwake Junior, anacheza ndivyo sivyo Junior, lakini Mandela Juma tayari ana mali ile na ameanza tayari Andrea Mwenyi ameudaka na itakuwa ni free kick. Tayari ameanza Super Hero Mzungu, cheza vizuri kwa Mamposa, ficha mali Jafari, cheza ndivyo sivyo Pascal Lozo tena Mwenyi, cheza kwa Samuel Mwenyi tena, cheza pembeni kumtafuta Samuel mzee wa spidi, anakutana na Zimbwe Mohamed na hatari ameucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys.
Ausemi bwana.
Achukua mali Mwenyi, rusha katikati, lakini Zimbwe Mohamed tayari amecheza mali ile, na tafsiri ya referee Audrey inasema kwamba Zimbwe amecheza foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Simama nyuma ya mpira Chief Nawaza Chifu katikati kule, anakata umeme vizuri kichoo Jafari anayo mali ile, icheza pembeni kwake Msuva, cheza kwa Super Hero. Msuva tena anajaribu kumtafuta Super Hero lakini alikuwa tayari amebaki na mali itakuwa ni goal kick.
Balondozo kumubelekana.
Mandela ameanza pembeni kwa Tielo. Tielo anacheza pembeni lakini inaenda ndivyo sivyo. Junior naye amecheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe anamwaga kofi pembeni kule. Dekaf Aaron Niyongabo anaicheza nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Dekaf kwa Payete. Payete anacheza sifuri kabisa kwa Chifu. Chifu anacheza kwake Dekaf. Ana level katikati kumtafuta Payete. Payete anacheza pembeni kwake Pascal. Pascal Ndume, Prosper Hakim. Anayo mali amepoteza. Tony Cruz. Kijana mdogo kweli kweli. Cheza katikati. Kutana mzungu Msuva. Adae ana relax kweli kweli. Anacheza huku kumtafuta superhero lakini ni kama watu hawajakaa kwenye fomu hivi. Andrea cheza kwa pressure na mali ameitoa nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe anaianza sifuri kabisa kwa Tony Cruz. Anaicheza tayari Nyamagana Vitale na imezama nje tena. Junior kwake Msuva. Zimbwe Hussein cheza katikati, miradi ndivyo sivyo. Nyamagana Vital achezewa mazambi na mchezaji Shukuru. Mali ni foul. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Simama Chief Kiumbe anaucheza kule, yupo Nyamagana Vitale, lakini pia mwalimu na fundi wa kabombo Chief Kiumbe anacheza ndivyo sivyo. Mzungu Shukuru Jackson tafuta Mwamposa, anaufuata tayari Mwamposa na hatari amefika, anayo mali Mwamposa, anakutana tena na Chifu Mwamposa. Mzungu cheza sifuri kabisa kwa Tony Cruz, anacheza katikati kule Andrea Telo, Andrea tena anaokoa Payet, ondoka na mali ile, acheza pembeni kumtafuta Nyamagana Vitale, lakini offside tayari. Wakati tukicheza dakika ya 16 ya mchezo huu wa fainali ya ligi ya Kasako ya tatu, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0, Alliance 0, Young Boys 0. Na kwanza Dewinge cheza Telo Mzungu, Donald Victor Superhero na kwa hatari Jesh weka pembeni kule, anakataa kicho Niyongabo Aaron anagonga kofi tena kule kule Telo fundi Victor Mwami, baba mzazi mali na kubali ile, cheza Superhero, nipe nikupe, poteza mali ile, cheza vizuri sana Donald Victor. Ya Superhero anajaribu kwa mbali, off target, mpira ni goal kick. Na mwanza Mandela kwa Telo, refa anasema rudisha mpira pale, itasita zile. Mandela geuza upande kwa Jeshi sasa. Jeshi acheza katikati vizuri kwake Chief Kiumbe, aleva upande wa pili Chief kumtafuta Captain De Cafe, tulia na mpira De Cafe ana levo kwa juu, anakataa vizuri kicho fundi wa kabumbu Victor Mzungu. Chief anapoteza mali ile. Msuva Maikia Superhero, mashine ya kazi. Superhero anatuliza mali ile, mwaga maji katikati, Telo anakataa corner kick.
Ni kona ya kwanza ya mchezo upande wa timu ya Alliance, wakati Young Boys wakiwa tayari wana kona moja ya dakika ya kwanza ile ya mchezo. Anaenda tayari Msuva kwa nafasi ya kucheza kona ile. Asimama Msuva kwenye kona, anacheza katikati kule, anakataa Chifu. Msuva tena levo katikati, Msuva anakataa tena Chifu, anacheza Jackson Shukuru, anakataa tena Chief Kiumbe, na amechezewa mazambi na Jafari, itakuwa ni foul. Yupo chini bado Chief Kiumbe baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji Jafari, wakati tukicheza dakika ya 19 ya mchezo, Young Boys 0. Tayari ameinuka Ratelo, atakuwa anaamrisha mchezo sasa. Anaucheza katikati kule, anakataa Tony Cruz. Payete anaficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Junior anaikosa, anaicheza lakini imeenda pasipo mipango na mali imezama nje. Mwenyi arusha kwa Samuel, amechezewa faulu tayari Samuel, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Zimbwe kosa la pili anamchezea Samuel Takirutima, na mchezaji ambaye anacheza ligi kwa mkopo akitokea timu za Asku, Kaga FC, Ottawa Sport, na moja kati ya wachezaji ambao wanazifumania kweli kweli nyavu. Mfungaji bora huyu wa ligi ya Kasako mpaka sasa hivi bao 7. Alikutana na vibonde wa Sevu Sport akawa amewalalia kweli kweli. Cheza kule Samueli, imeenda ndivyo sivyo. Onana anasema ni ya mtoto mdogo hii brother. Nimeshadaka mpaka na mishale wakati tukikimbia vita vya 96 Kongo ile. Kwani moja kati ya magolikipa wa marehemu na hayati Mobutu Haroni Niyongabo anaanza kumuenjoy sasa Nyamagana. Victor Donald fundi wa kabumbu, cheza vizuri kwake superhero Victor tena, baba mzazi Victor jaribu kumtafuta Msuva lakini amecheza tayari Nyamagana. Vital anaokoa mali ile, Akemo Ndume Pascal aicheza upande wa pili, mali inapita. Waziri wa mambo ya ndani anabembeleza, cheza vizuri sana Dewinge, mwalimu wa kabumbu. Asipokuwa beki bora huyu nitakufa. Jeshi anatulia tu na mpira, weka kumtafuta Payete, anatulia na mpira Payete, anakutana na mashine ya kazi na tayari alivyozubaa tu akaucheza. Huyu ndo Dewinge brother, kama umjui, mtoto mdogo, toto la 2000, lakini inafanya mambo ya hatari zaidi. Cheza mali mwenyi Payet, mzungu anayo mali na kacheza ulualua, mali mezama nje ile. Arusha tena mwenyi Dewinge anabembeleza na itakuwa ni goal kick. Onana anaanza katikati ya uwanja, anacheza Donald Victor Dekaf, fundi wa kabumbu Victor Pascal ondoka na mali lakini anapoteza tayari. Kicho weka pembeni kumtafuta Lwabula Asokolo, anatuliza mali, anaiweka pembeni kule Telo anamwachia Dekaf. Dekaf anacheza kumtafuta nani kule, pasi Maharage, Hakuna mtu na mali imezama nje ile. Victor anamwachia Niyongabo Aaron ile, anaondoka na kabumbu, lakini amechezewa faulu na Dekafe Ula. Na ucheza katikati kule kumtafuta Msuva, Chief anaokoa. Pascal Dewingi anakutana na Nyamagana Vital na ucheza kumtafuta Payet, anafuatwa na baba mwenye nyumba Payet, anacheza na Nyamagana Vital, anacheza katikati kule, anakataa kicho. Msuva anaficha mali ile, anacheza kumtafuta Zimbwe, mpira una spidi ya hatari, mali imezama nje. Young Boys bado sijauona mpira ambao nimeuzoea sana Young Boys, na ukosefu wa mchezaji Asmani Huseni na uona unadhihirika na upo. The way they play na the way they often, naona kuna utofauti mkubwa sana. Cheza ndivyo sivyo Chief Kiumbe, na mali imezama nje ile. Mtoaji labda wa pesi zile za mwisho upande wa timu ya Young Boys. Calling break, dakika moja ya kunywa maji, referee Audrey ameamrisha. Itakuwa ni mapumziko ya muda mfupi kwa ajili ya wachezaji kunywa maji. Cheza dakika ya 27 ya mchezo wa fainali ya ligi ya Kasako ya tatu. Matokeo bado ni nunge nunge. Young Boys 0, Alliance 0. Wanaanza pembeni pale kwake Dewinge. Msuva, The Caf, Payet, Chief Kiumbe, Telo anamwaga maji katikati kule, mali inapita ile, cheza kichoo, piga chenga pale, anaambiwa simama braza nikuonyeshe. Nyamagana Vital bado kichwa na mali ile, cheza vizuri sana, super defending. Aaron Niyonga anacheza kwa Msuva, Msuva anapoteza mali ile. Dekaf anacheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje ile. Niyongabo Aaron naanza katikati kwa Jafari, ficha mali Jafari, cheza katikati ndivyo sivyo. Andrea kwa Chief Kiumbe, Msuva hatari kwenye lango ya Young Boys, anamwekea Super Hero, Super Hero, lakini jeshi tayari amefika na amezuia ndivyo sivyo. Mandela ameianza tayari kwa Andrea, kucheza katikati ya uwanja. Zimbwe, Jackson Shukuru, Chief Mwenyi, Samuel Mwenyi tena mwekea Nyamagana Vital, kutana na Kichona, itakuwa ni corner kick. Kona ya pili upande wa timu ya Young Boys na ni kona ya tatu ya mchezo. Samuel kwenye kona ile aicheza katikati kule, cheza vizuri. Telo amecheza ndivyo sivyo, na unaambiwa mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Samuel tena arusha katikati kumtafuta Nyamagana Vital, amecheza ndivyo sivyo Nyamagana. Kabumbu itakuwa ni goal kick, anamwambia ungeenda hivi. Onana anamwambia nendeni kule nianzishe. Anaanza katikati ya uwanja Chief Dekafe, cheza katikati kwa Payet, cheza kwake Mwenyi, aficha mali ile.
Cheza vizuri kumtafuta Samuel. Anakutana na Zimbwe Angongo Abanga kweli kweli. Anaondoka na mali Samuel. Mali tayari imezama nje ile. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance.
Nilikuwa namwambia Robert akopi vile vitu ambavyo ameenda edit kwa sababu
Zimbwe Mohamed kwa Msuva. Samuel gonga kisigino biliani kinakubali kile. Nyamagana Vital jaribu kukokota mali ile. Nyamagana bado anayo mali, anaicheza kule, anayo mali Onana. Naianza tayari kwake Niyongabo Aaron. Cheza kumtafuta superhero Captain de Cafe. Mwachia Pascal Payete. Zunguka vizuri Payet. Cheza sifuri kabisa kwake Jesh. Telo Dekaf anawakata wote. Maga maji katikati kule, anakataa baba mwenye nyumba Niyongabo Aaron anacheza ile. Chief Kiumbe anamkata vizuri Msuva, mwachia Mwenyi, anamaga maji katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Alliance. Anakoa kicho Nyamagana Vital, mali ni goal kick. Dakika ni ya 32 ya mchezo, matokeo yakiwa bado ni 0-0 kati ya Young Boys na Alliance. Finali hii yenye viwango kweli kweli. Meuanza pembeni pale Onana kwake ndani Dewinge, pigwa chenga Vitali Nyamagana, anamaga maji pembeni kule kumtafuta superhero Chief Kiumbe. Cheza sifuri kabisa kwa Mandela Juma, tuliza mali ile, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na superhero tena kwenye nafasi tena anacheza mali ile. Victor cheza katikati kule, Jeshi anaokoa Pascal, cheza kwa Samuel. Samuel anayo mali, Samuel anawakata lakini anabembeleza hivi, cheza ndivyo sivyo, pasi maharage na golikipa Onana anayo mali ile. Ntakirutima na Samuel bado yupo chini pale, kakutana na upepo wa Zimbwe. Mwamba na mtambo wa mabao anasimamishwa tu, anaambiwa brother, just keep on playing, bado mchezo ni wote. Dakika ikiwa ni ya 35 ya mchezo huu wa fainali, matokeo ni 0-0. Onana anaanza kwa kichoo, acheza kumtafuta Msuva, Dekaftar anacheza, cheza Payet, ondoka na mali ile Payet, cheza pembeni kwake Lozo, mwachia tena Payet, lakini mpira una spidi kweli kweli, amsimamishia tu kichoo, cheza pembeni pale Msuva, kutana na Dekafe Lozo, Pascal anajaribu kwa mbali, anafanya block tayari kichoo Mzungu jaribu kupiga chenga, Pascal anachukua mali ile, Samuel cheza vizuri sana Zimbwe, Mzungu tena anafanya block na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Risha katikati kule, Zimbwe anakataa, kata umeme kule, Nyamagana Vitale anamwaga maji katikati, Nyamagana Vitale anakosa, Dimitri Payet kosa Payet. Hey! Ilikuwa ni krosi moja yenye macho hivi, lakini hayawi hayawi kama hayajakuwa hayapo. Dimitri Payet, hizi goli ziko wapi hizi?
File ziko wapi hizi? Onana, umeficha goli wapi braza? Nilikuwa tayari nimeconfirm. Sema goli mpaka liingie braza. Clear opportunity, ameshindwa tu kufanya confirmation. Cross yenyewe ilikuwa ni goal. Ilikuwa ni goli asilimia 65 hivi. Zile 35 zilikuwa za Payet, lakini unaambiwa nenda kwa sala braza ukaoshe macho uyaoni hayo. Niyongabo Aaron cheza katikati kule, Chief Kiumbe anaitikia, mali imezama nje ile. Zile ni nafasi ukishindwa braza, mkikosa kombe unaota. Nafasi kama hiyo Payet, mkikosa kombe lazima uote. Nyamagana Vital anakutana na mashine moja ya kazi kichoo, anaweka pembeni kwa waziri wa mambo ya ndani Super Maestro the Wing, anawekea Zimbwe Junior. Zimbwe anagongwa, anaambiwa njoo uchukue gauni. Hii gauni ipo MA brother, karibu na kwa mheshimiwa Jeta pale. Cheza Msuva anayo mali, wote wachezaji wakitoka timu za Regideso Bito hawa Msuva na Jeshi. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe anarusha kwa Mzungu Kaskil. Zimbwe tena Msuva, mwaga maji katikati kule. Victor Donald fundi wa kabumbu. Payet amefanya block, akimbiza mali ile Payet. Niyongabo Aroni chukua mali ile, fundi Donald baba mzazi, baba mali nakubali ile. Jafari cheza sifuri kabisa. Niyongabo Aaron mwaga maji katikati kumtafuta Super Hero Lwabula Kaskil amejenga banda muda mrefu takriban miaka miwili hivi. Mwenyi amwachia Andrea Jesh, ameanza tayari Mwenyi. Pascal kajaribu kukata umeme, mali bado inaishi, anakutana na Tony Cruz, manamba 8 wote wawili hawa. Tony Cruz anacheza mali ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Arusha kwa Mzungu Asokolo Lwabula anaingia kwenye box, anajaribu kucheza, anakutana na Jeshi, anaambiwa akasome braza. Hii imetoka mbali hii, mali itakuwa ni goal kick. Wakati ukicheza dakika ya 39 ya mchezo, matokeo bado ni bila bila. Andrea cheza katikati kule, Pascal mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Alliance. Zimbwe Mwenye anapoteza mali ile, Msuva jaribu kumtafuta Super Hero, lakini Jeshi anakata umeme tena. Zimbwe Mohamedi arusha kwa Msuva, mali inapita ile. Chief Kiumbe ameunawa na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anasema mimi sijaunawa bwana refa, aliongeza macho. Umeona wapi? Mpira Ugandi mkononi brother. Mpira upo tayari kwenye post. Unauliza wapi uko wapi kwani unaganda mkononi? Ni free kick ya kuelekea upande wa timu. Nyuma ya mpira anasimama Msuva. Msuva anacheza katikati kule, Msuva! Hey! Goal kick imepita karibu kabisa, Wabembe wana lugha wanatumia pale. Imepita karibu kabisa. Kuna lugha za asili na tafsiri yake pale. Mali itakuwa ni goal kick sasa. Anawaza Juma kwake Chelo. Awaza katikati ya uwanja. Nyamagana Vital ficha mali ile, cheza kwa Payet, poteza mali ile, cheza Dewinge. Niyongabo Aaron. Superhero anakutana na Chief Kiumbe. Pascal cheza pembeni huku kumtafuta Samuel. Ni kijana mwenye spidi huyu, anakutana na baba mwenye nyumba Tayari amecheza ile. Zimbwe Mohamed cheza sifuri. Samuel njoo braza, fata tu. Utaweza kweli? Tony Cruz. Mzungu cheza katikati kwake fundi wa kabumbu Donald. Cheza kwa Mzungu tena, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Jeshi anakubali. Dewinge lakini tayari offside. Kwa offside Nyamagana turning offside. Na ucheza Dewinge. Telo Chief cheza kwake Samuel Zimbwe kama Zimbwe tayari. Mzungu ficha mali ile. Refa anasema hapana. Samuel ondoka na mali ile, amemtoboa wa pili.
Hakuna shida.
Amechezewa mazambi na Zimbwe na anaonyeshwa kadi ya njano Zimbwe baada ya kucheza ndivyo sivyo kumchezea Samuel. Ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Alliance wakati tukicheza dakika 43 ya mchezo huu wa fainali. Chief Kiumbe anaweka pembeni kule, mali inapita. Mwamposa Jafari Mwanza alijaribu kuzuia lakini miguu penga me, mali mezama nje ile. Dekafe anamtafuta Payet, cheza pale Nyamagana Vital anaingia kwenye box. Nyamagana anakutana na baba mwenye nyumba, mali tayari ni goal kick. Nwanza Onana, lakini zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza Sevu Stadium, wakati fainali ikiwa yenye tija kweli kweli. Fundi wa kabumbu Donald Victor Pascal Mekia Samuel akutana na Dewinge, lakini anacheza tayari baba mwenye nyumba. Cheza ndivyo sivyo. Ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Alipiga sifle wakati bado faulu hiyo haijachezwa. Aliwadandia wachezaji wote wawili wa timu ya Alliance, na tafsiri za soka zinasema ile ni foul. Wanaitwa madaktari, akawadandia. Ile ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Kama tafsiri za referee Audrey zitaenda sambamba na tafsiri na kanuni na sheria za soka. Yupo chini bado Samuel, lakini aliwadandia vizuri wachezaji wawili wa Alliance, na hicho ndicho alichokipigia firimbi referee Audrey.
Kocha, walete madakta walishaenda. Madakta walishaenda. Ona. Hey.
Subiri tuone tafsiri inasema nini. Kawadandia wachezaji wawili wa Alliance, lakini pia nilikuwa nimeona kama ile firimbi ya kwanza ilikuwa inaonyesha mchezaji Samuel akiwa amewadandia wote wawili wachezaji wa Alliance. Ni free kick si ya kuelekea upande wa Young Boys, bali ni ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Sasa Chifu anacheza katikati kule, lakini hakuna mtu.
Ona lile wengine.
Pascal Ndume Prosper naye analala tu labo ya bunda. Unaweza ukajiuliza ni nini? Ni corona idha ni kipi ambacho kimewakuta hawa Young Boys, wazee wa samba ambao tumewazoea sana, wazee wa lupaso wa lunyasi football, mpira ambao tumeuzoea Young Boys wakiucheza na huu ambao tunaushuhudia Ni mipira miwili tofauti sana. Mpa fair play Onana, namwambia anza mpira ule, na uanza pembeni kwake Super Dewinge. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Save, fainali ya Kasako ya tatu, matokeo yakiwa bado ni 0-0, Alliance 0, Young Boys 0. Mimi ni Captain El Milagroso Nite Lopa Pe Bashi Lwango, mashine moja ya kazi, baba mzazi, sauti ya asali na maziwa. Tukutane kipindi cha lala salama.
Kasako TV, we make it happen.
Ni kwa mara nyingine tena dakika 45 za kipindi cha lala salama ndizo pekee tunazosubiri hapa, na tayari anauombea mpira Nyamagana Vital, anasubiri tu refari amwambie tu ame na mpira uanze moja kwa moja kutimua vumbi. Kadi ya njano moja kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza ameonyeshwa Zimbwe Mohamed, na tayari matokeo bado ni 0-0 kwenye fainali hii ya ligi ya Kasako ya tatu, Alliance 0, Young Boys 0. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka Kasako TV. Mimi ni Captain El Milagroso Sangos Empire on the fire. Pascal acheza kumtafuta Samuel, anakutana na Zimbwe. Samuel amefanikiwa bara na mali ile. Samuel amepoteza mali kirahisi tu. Zimbwe Mohamed amepoteza naye mali tena na amecheza foul. Ni free kick ya kwanza kabisa kwenye kipindi hichi cha lala salama. Nyuma ya kabumbu ni Pascal. Yes. Lakini pia ukuta kujaribu kuzuia mali. Cheza kule Pascal. Amegonga mwamba ule. Na hatari ni kona ile. Onana save. Ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa na madhara, lakini kwa macho ya mbali ulikuwa unauona kama ni mpira wa kawaida tu. Huwezi kusave mpira kama ule na ukawa mzima. Onana, ile ni daka ufe. Yes. Tari ameinuka Onana, na daktari alikuwa anaenda kama anaenda kwenye harusi hivi. Ni corner kick umepata Young Boys, na tayari Samuel anajipanga kucheza kona ile. Walianza hivi tena dakika za mwanzo zile za kuanza mchezo, lakini wakaja kubuma muda fulani hivi. Referee Audrey anamwambia Nyamagana Vital, mpira sio vita. Amecheza Samuel, cheza katikati kule, Onana ondoka na mali ile, anaicheza kwake Jafari, anaficha mali Jafari, anawakokota wote wenye viti, wajumbe wote wa Young Boys, na amefanikiwa. Cheza vizuri kumtafuta Msuva, fanikiwa tayari Msuva. Amani ana mali ile, ficha mali ile, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Andre Pascal, Andrea tena, Zimbwe, Lozo, Shukuru, ntafuta super hero, lakini mpira umepita ule. Mandela, Dekaf, Nyamagana Vital anaoka na mali ile, anajaribu kuweka kofi kule, lakini na mpira umekuwa mzito. Jackson Shukuru cheza ndivyo sivyo. Dekaf, Nyamagana Vital, Chukua mali ile, cheza kwa Zimbwe, cheza katikati pale Zimbwe, fundi wa kabumbu Donald, cheza Lozo Msuva, ondoka na mali ile Msuva, chezewa faulu na Pascal. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Simama nyuma mpira Dewinge. Anaucheza kule The Wing. Hakuna aliyeingia hata mmoja. Wote wanasusia hivi magol. Amewaza pembeni Juma Andre Niyongabo Aaron, cheza ndivyo sivyo. Payet Mwenyi poteza mali ile. Mzungu Msuva cheza na Lozo. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Cheza kule Dewinge Telo Victor Donald fundi wa kabumbu Zimbwe Mohamedi, cheza ndivyo sivyo. Akimu Ndume amecheza faulu Zimbwe. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Telo cheza ndivyo sivyo. Onana anaanza kwa Zimbwe, cheza vizuri sana Zimbwe, anatoa pasi Maharagi. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. De Cafe cheza kule Shukuru Jackson Tewinge De Caf Zimbwe, mali mezama nje ile. De Caf cheza tari Superhero Chief Kaskil cheza Mazambi Tari Lozo, wanaanza tena Alliance. Mzungu Telo anacheza kwa utulivu wa hali ya juu na anamwachia kichwa Mandela. Dekaf cheza sifuri kwa Telo, ondoa mali ile juu, cheza tari Niyongabo Aaron. Dekaf Payete Dekafe tena cheza kule kumtafuta Samuel. Samuel anajaribu kwa mbali, off target. Mali itakuwa ni goal kick. Na uanza Dewinge Superhero Chief Kiumbe Payet Nyamagana Vital cheza ndivyo sivyo. Kicho Pascal anajiwekea pesi kule. Pascal anamwaga maji katikati. Pascal cheza vizuri. Jackson Chief Kiumbe ondoka na mali, lakini tafsiri inasema aliudaka na anaonyeshwa kadi ya njano. Kadi ya pili ya mchezo anaonyeshwa mchezaji Majutio.
Na itakuwa kacheza ndivyo sivyo, wakati kamuona referee Audrey akawa anataka kushika yeye firimbi na aendelee kusimamia mchezo. Wanatafuta kufanya mabadiliko ya kwanza timu ya Alliance. Tayari kijana Messi amesimama, Messi wa Zanzibar, Konde Boy Dewinge Lozo anaucheza ule, Pascal Donald Victor Lozo Pascal Niyongabo Aaron. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Anatoka Lwabula Asokolo na nafasi yake itachukuliwa na kijana Konde Boy. Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Messi Niyongabo Aaron. Victor Donald poteza mali, anacheza Lozo Kicho Chief acheza pembeni kumtafuta Jesh, cheza kwake Mwenyi. Mwenyi anacheza kumtafuta Samueli, lakini anafuatwa na Kicho. Samueli maga maji katikati, anakataa Dewinge. Samueli tena acheza tena katikati kule, anakataa Jackson Shukur Msuva, cheza pembeni kumtafuta Superhero, anayo mali Superhero Msuva tena Donald Fundi mwalimu wa kabumbu, mwachia kisigino Niyongabo Aaron. Niyongabo Aaron cheza sifuri kwa Msuva, bembeleza kwa Shukuru Jackson, weka pembeni kumtafuta Superhero, anabembeleza kumtafuta kapteni, lakini amecheza tayari Telo Lozo Payet kutana na Niyongabo Aaron, Superhero Jackson Shukuru Msuva anayo mali Msuva, bembeleza vizuri, cheza kwake Dewinge, weka katikati Dewinge, inaenda ndivyo sivyo. Lozo Dekaf anabutua mali na mpira umezama nje ule. Niyongabo Aaron
Wewe muongeze ngeni. Bana training. Atamchapia. Acha mimi kimleta atamchapa tena. Mlee sasa mlee. Acha mjomba atamchapa. Wewe angalia. Haina mabega hiyo.
Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Dekaf Niyongabo Aaron Messi cheza pembeni kumtafuta Donald Victor, ndivyo sivyo. Chief Kiumbe mali na speed ile. Onana akutana vizuri, acheza under pressure. Dewingi anaokoa mali ile. Fundi wa kabumbu Victor cheza ndivyo sivyo. Lozo ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys.
Mwagie maji kichwani. Weka huyo hapo. Kuja watoto. Mguse kichwani.
Ita mganga, ita mganga.
Wewe unakuta kamera wewe.
Mganga, mganga.
Wewe daktari, wewe njoo muangalie mtoto hapa anampiga mpira.
Niyongabo Aaron
Mwagie maji kichwani.
cheza ndivyo sivyo. Shukuru Jackson anaokoa Mwenyi Msu Zimbwe Kicho Jesh Jafari
Aibo nunkyongwa yani menyo tama.
cheza pembeni kumtafuta Jafari tena offside tayari Zimbwe.
Kasako musimone pamenyo mabeni mu kasako. Musolo pamenyo mabeni hapo. Iye, tacho ya tamu mwana Ulaya.
Akata umeme Donald Victor. Cheza pembeni kumtafuta Zimbwe. Bara na mali ile, cheza vizuri sana Donald Victor. Akata umeme Loz. Kicho Superhero zuia mali ile, napoteza Jesh. Zimbwe Mohamed weka boli katikati kumtafuta Jafari, lakini mpira una spidi kweli kweli na anao golikipa Mandela.
Ole ya
Jesh cheza sifuri kwa Mandela, cheza kwa utulivu wa hali ya juu, mali inaenda ndivyo sivyo. Samuel Kicho weka kule kule ulikotoka, mpira utakuwa ni goal kick.
Mwana inga uchunchomba beni kabisa. Kasako shilale pame.
Wanafanya sabu ya kwanza timu ya Young Boys, anatoka Safari na nafasi yake inachukuliwa na Yusufu Yahaya mzaliwa Stones, mchezaji kutoka timu za Asku Kaga FC, akiungana na Samuel kwa ajili ya kulitafutia Young Boys kombe ambalo wao walishindwa kulitafuta.
Ocho mzi.
Jesh Mwenyi Chief Kiumbe anacheza, mali mezama nje ile. Zimbwe Superhero, Zimbwe tena cheza katikati kwake Victor, mali inapita ile. Messi amwachia vizuri Niyongabo Aaron. Niyongabo Aaron anatafuta njia lakini anatoa pesi maharage kule na mpira utakuwa ni goal kick. Mandela Juma, Amani Eritie anacheza Payet, achezewa mazambi na Dewinge
Lakini mchezaji wa
na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jackson Shukuru. Jeshi anamwachia vizuri Chelo
Wewe na nemu ina.
Mandela, Chelo tena Stones, Dewinge, Stones tena Dewing,
Batu mama loloka ndandano
Niyongabo Aaron, Jackson poteza mali ile. Pascal Chief Kiumbe weka pembeni kujaribu kumtafuta Payet, lakini mali imeenda ndivyo sivyo hiyo.
Ile zinaisha. Ile zawa.
Ni goal kick na tayari amesimama nyuma mpira Super Maestro the Wing anawaza katikati ya uwanja. Mwenyi Samuel acheza ndivyo sivyo. Zimbwe gonga kofi kule kichoo. Jafari anaondoka na mali. Jafari anajipanga Jafari, lakini anakutana na beki mahiri Tielo na okoa mali ile. Chief Kiumbe weka pembeni kumtafuta Samuel, lakini azima miguu ya mbwa brother. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Kicho weka boli katikati pale, Superhero Jafari Maikia Messi, ndivyo sivyo. Jafari cheza Juma, zuia ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Junior kwa nafasi Arusha kumtafuta Superhero. Afanikiwa tayari anamwaga maji katikati pale. Amechezewa foul Superhero na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys, wakati matokeo yakiwa bado ni 0-0. Dakika ya 29 ya mchezo ya kipindi cha pili.
19 kipindi cha pili. Angalia kwa hiyo nyingine hiyo.
19.
Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Na tayari amesimama Msuva nyuma ya mpira ule. Anacheza katikati Msuva. Mandela anapisha mali ile. Anaokoa Mwenyi. Niyongabo Aaron amemchezea Mazambi Nyamagana Vital na itakuwa ni foul. Wakati tukicheza dakika ya 20 ya kipindi cha lala salama, mechi ya udi na uvumba kweli kweli, FC Milonge dhidi ya Black Stars. Telo Victor Donald, mali inapita ile, Zimbwe anamwachia Superhero, jaribu kucheza katikati, mali inaenda ndivyo sivyo. Kicho Zimbwe Chifu Samuel anachezewa faulu na mchezaji Zimbwe Junior.
Sere, kaa chini tu.
Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance baada ya Zimbwe kucheza mazambi. Chief Kiumbe nyuma ya mpira, anacheza katikati kule, Payet anamwachia Jackson. Chief tena
Umekaa wadogo kwa
amtafuta Samuel. Zimbwe anakosa mali ile, Mwenyi mwaga maji katikati, Nyamagana Vital Aaron Niyongabo cheza vizuri sana, wanaokoa wote mpira ule. Superhero Msuva weka pembeni kule kumtafuta Superhero, lakini imeenda ndivyo sivyo. Chief anauinua juu, cheza ndivyo sivyo. Pai Stones Jafari Donald Victor Mwalimu Fundi Jafari Superhero mwachia Victor, Victor nje, shoot off target na mpira utakuwa ni goal kick. Mandela Chuma aweka katikati pale, Zimbwe Mohamed Superhero anayo mali ile, anamwaga maji katikati, Superhero Tiero anakataa. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Msuva cheza katikati kumtafuta Superhero. Superhero na mali ile, anaucheza juu kumtafuta Jafari, anacheza Messi, Jafari anajaribu kucheza tena Jafari, lakini tafsiri inasema ni nini? Ni foul aidha. Kaucheza mpira lakini amemgusa pia golikipa Mandela Juma. Wanaitwa madaktari wa Young Boys. Lakini akaonyesha kwamba anaumia, lakini kapona bila kutibiwa. Samuel anakata umeme vizuri Zimbwe. Samuel Mwenyi cheza katikati, Dewingi anaitikia. Jeshi tayari amefika kwenye majukumu. Cheza katikati kule, mali tayari imezama nje ile.
Ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed anachukua mali ile, anamtafuta Msuva, anasema urudishwe mpira ulikoanzia. Zimbwe arusha kwa Msuva, anacheza ndivyo sivyo Super Hero, na anaonyeshwa kadi ya njano baada ya kumchezea mazambi mchezaji Samuel. Amecheza ndivyo sivyo baada ya kumwekea mchezaji Mwenyi Ngenge, lakini pia akaja kucheza kwa pressure Chief Mwenyi Zimbwe. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Mwenye mtafuta Samuel. Samuel kutana na Super Hero, anayo mali ile Super Hero. Jackson Shukuru, Zimbwe Mohamed, cheza ndivyo sivyo. Msuva anakataa vizuri. Donald Victor Fundi, Msuva cheza pembeni kumtafuta Jafari, lakini jeshi tayari anafika. Chief Kiumbe tena, Telo anaugonga kofi huku, lakini hakuna mtu. Anaucheza Dekaf, lakini Dewinge bado ana mali ile. Cheza katikati, Victor Donald chukua mali ile, weka katikati ya uwanja. Msuva amewekea Messi, afanya block tayari. Stones cheza ndivyo sivyo. Stones, Msuva anamwekea Messi. Messi bado hajacheza, anayo mali Messi, anachezewa faulu na Pascal na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Anyesha kadi ya njano Akimundume Prosper. Na tayari amesimama Msuva kwenye nafasi ya kucheza free kick. Msuva acheza boli katikati kule, anakataa Telo. Super Hero weka goli kule, mali na kubali ile. Super Hero Alliance wanaongoza sasa. Golikipa Mandela amepishana na gari la mshahara. Golikipa Mandela anapishana na gari la mshahara na unanyooshwa mkono, twende center pale. Unanyooshwa mkono, twende center pale. Akuguswa golikipa. Akuguswa golikipa. Super Hero anaweka nyavuni pale. Anaweka goli moja kule. Ni Super Hero tena. Mbosso anasema tatizo ni kamdomo. Mbosso anakuja mbele ya kamera za Kasaco na anasema, anakuja Mwamposa anasema ni mafuta tu. Anasema ni mafuta tu. Magoli ya Super Hero yanakuwa yenye faida zaidi. Dewinge anasema ni sebene na karata tu zinachorwa. Anasema tatizo ni kamdomo, mchezo umeisha huu. Tatizo ni kamdomo. Tatizo ni kamdomo, shida ni kamdomo. Alliance 1-0 Young Boys.
Dakika ni ya 29 ya mchezo.
Hicho unasemaje hapo? Goli nzuri kabisa, golikipa hajafika.
Wanaambiwa tu twende kati sasa, turudi kati sasa, rudi kati sasa. Anasalimishwa Amri Chari, anaanza Chief Samuel, anaucheza Tari the wing, superhero anachezewa faulu na hatari, kibendera kipo juu, kibendera kinasema ni foul. Amechezewa superhero. Bao 1-0 sasa kwa faida ya timu ya Alliance. Mabao ya superhero yanakuwa yenye faida zaidi kwenye timu hii ya Alliance.
Goli safi hiyo bwana.
Anaonyesha kadi nyekundu. Mchezaji wa zamani huyo wa timu ya Young Boys. Lakini pia mpira ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Wachezaji wanaonesha nia ya kusema dakika zinaenda, sisi tunataka urudi kwenye mchezo kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya majukumu yaliyotuleta hii leo. Anaanza kichoo, Mwamposa anaikosa mali ile. Mwenyi Samuel aicheza kule kumtafuta Nyamagana Vital, mwami wa Kabumbu Dewinge, baba mwenye nyumba, anacheza mali ile nje. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys, lakini pia Alliance wanafanya mabadiliko mengine. Anatoka Superhero na nafasi yake inakuja moja kwa moja kuchukuliwa na mchezaji Jafet.
Bado wamepatia nyekundu, hajaenda nje. Aliyepewa nyekundu ndio bado hajaenda nje.
Atoka Superhero na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na kijana mdogo Jafet. Lakini pia upande wa timu ya Young Boys Hussein Asman anakuja hapa. Donald Victor anakutana na Chief Kiumbe, anacheza katikati kule kumtafuta Nyamagana Vitale, lakini Onana golikipa anayo mali mkononi, anaucheza tayari Onana. Jafar Mwenyi Zimbwe Mohamedi cheza katikati vizuri kumtafuta Kecho Nyamagana Vital Payet. Onana nayo mali ile na yupo chini Zimbwe kule. Wanafanya mabadiliko mengine timu ya Young Boys, anatoka Mwenye na nafasi yake inachukuliwa na Asmani Hussein, na kimifumo zaidi katoka halfback ni halfback wa kulia na ameingia nambari 10, 10 mgongoni na 10 uwanjani. Stones anatakiwa kurudi pembeni pale kwa ajili ya kuziba hiyo nafasi,
Shikola jojo.
wakati dakika za lala salama zikiyoyoma hivyo hivyo.
Omola tomola.
Cheza dakika ya 35 ya kipindi cha lala salama kati ya Alliance dhidi ya Young Boys, wakati Alliance wakiwa wameongoza kwa bao 1-0. Chief Kiumbe, Dewinge, Donald Victor, Akimundume Pascal, cheza katikati kule Nyamagana Vital Asman, jaribio ambalo limeenda mbali kabisa na lango na itakuwa ni goal kick.
Obo mona tomo na vile kasaka shimo pita pita masima
Awanza kichoo
Ayo se lo kombe na so karkana.
Pascal, weka boli katikati kule, anakataa baba mwenye nyumba Msuva Telo, Chief Kiumbe, Jafet anatafuta mpira kwa Tochi Stones, cheza pembeni pale, acheza tari Zimbwe Victor, acheza foul Zimbwe.
Wendo kasako.
Referee Audrey anasema
Akongwa.
amecheza foul Zimbwe, na kumbuka tayari ana kadi ya njano. Atakuwa alifundishwa jinsi ya kutembea na Samuel ambaye ni mwiba kweli kweli.
Wosi lo matobwe no. Ele kosi o matobwe. Eyela kosi o matobwe no.
Cheza katikati kule, Mali ndivyo sivyo.
Ele kosi lo tola mi pere te ba jombo. Mo tole. Anya. Alo pa obanje tena sa oni tena sekonde wa tendro pa kami.
Mali ni goal kick. Anaanza de Winge. Chief Kiumbe anakutana na Jafet, anacheza ndivyo sivyo. Donald Messi ondoka na mali ile, Messi anakokota mali. Messi anajaribu kwa mbali kule, anayo golikipa Mandela, na tayari ameanza kwa Yusufu Yahaya mzaliwa Stones. Cheza kule, mali inapita ile, Nyamagana Vitala anakutana na Jackson Shukuru. Cheza boli ile Stones tena, Samuel cheza mali ile Asman, Nyamagana Vital mwaga maji katikati kule, mpira umeenda ndivyo sivyo, na mpira utakuwa ni goal kick.
Boyo tole te ba jongo.
Referee anasema acha kupoteza muda, golikipa Onana, acha kupoteza muda. Vitali Nyamagana anajaribu kuzifungua nyavu zile za timu ya Alliance, lakini Donald Victor captain anakataa.
Lalo
Unaingia uwanjani.
Acheza katikati kule Chief, acheza kule Zimbwe Mohamed, Pascal tena anakutana na Jafari Msuva, anamtafuta Messi. Messi anazuia mbali ile, anajaribu kucheza kule lakini cheza ndivyo sivyo.
Ole tata wano. Aluitani bwana osela tata na dabwe.
Acheza kule Shukuru
Otango ngwela ola
Telo.
Otango ngwela bino byole yabo tena nikunda osela tata na dabwe.
Telo cheza pembeni huku Nyamagana Vitale, pigwa chenga Dewinge, anasema mpira uendelee. Messi chezea faulu Telo.
Vile haoni makosa lakini mnataka tufanye nini? Haoni makosa, haoni makosa.
Acheza kule Nyamagana Vital, cheza ndivyo sivyo. Samuel anajaribu kumtafuta Asmani lakini Victor Donald Msuva amtafuta Messi. Mpira una spidi kweli kweli. Messi anajaribu kucheza katikati kule lakini mpira ni goal kick, ni wakati mashabiki wakitazama mpira, lakini pia ni kona kiki, na hizi ni dakika za lala salama. Mechi ya mtani jembe kweli kweli, wakati tunacheza dakika ya 85 ya mchezo, Alliance 1 Young Boys 0.
Mpira baadaye nakupigia simu tunajua tuko na
Ni corner kick na tayari amesimama nani kwenye nafasi ya kucheza kona ile? Msuva.
Hivi hivyo ndio kwa yani. Angalia frekone, tenda frekone hapana Kasako. Kasako tete maamuzi nno.
Umeanza tayari Young Boys. Payete apigwa chenga Jafari na amecheza mazambi. Refari Audrey anamuingiza Jafari kwenye kitabu chake. Telo sasa kwenye nafasi ya free kick. Lawaza Telo katikati ya uwanja, mali inapita ile. Pascal cheza Jesh. Telo tena anacheza katikati kule, akata umeme kichoo. Payet kichoo tena kwenye utulivu, cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni handball free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance.
43 za kipindi cha pili, dakika 43.
Wakati tukicheza dakika ya 44 ya mchezo, aidha dakika ya 89, Pascal nyuma ya mpira kwenye nafasi ya kucheza free kick. Anacheza Pascal, corner kick. Onana alikuwa anaona kama si mpira wenye nguvu, lakini Pascal alikuwa na utag. Kuna nini pale kati ya Vitali Nyamagana na referee Audrey? Anamuita Vitali Nyamagana, anampa maelekezo kuhusiana na Kile ambacho tunasema tafsiri ya mchezo. Ni mashine ya kazi kicho, anampa Jafari Mwamposa. Jafari anakutana na Chelo, anapigwa chenga na amecheza ndivyo sivyo, foul.
Basi chapo siku nanipa kadi chap chap, nimekuletea kadi nyingine ya
Ishaisha dakika ngome tinyali ya sina
ni free kick.
Ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys, wakati tunacheza dakika 5 za nyongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Mechi na fainali ya kata na shoka kweli kweli. Young Boys 0 Alliance 1. Golikipa Onana yupo chini pale, lakini si kama atakuwa ameumia. Anaitwa daktari, lakini ana maji pekee. Maji anaweza yakamtibu mchezaji? Jibu ni nunge.
Hapo mbio.
Dakika 5 ambao wanaongeza baada ya kufidia dakika 90 zimekatika za mchezo. Na mpaka sasa bado Alliance anaongoza kwa bao moja.
Wakati
Ndani ya dakika 5.
moja kati ya watu muhimu zaidi upande wa timu ya Alliance, kocha Johnny JJ akiwa amevalia suti kali kweli kweli lililotoka Dubai ile jana, anashuhudia, lakini pia tabasamu nyororo linatamani mpira uishie hata hapo hapo kwenye free kick, akiwa karibu na Ekwabende Chimanga, mashine moja ya kazi hivi na moja kati ya walimu wa kuenziwa, kocha bora wa ligi ya Kasako ya pili. Lakini namuona Mekalos pembeni akiwa amevalia suti iliyotoka Bujumbura ile jana, akiwa analitazama soka upande wa timu ya Alliance bila uwepo wa Captain Mekalos ambaye ni moja kati ya wafungaji bora na bora kweli kweli waliowahi kutokea kwenye udongo huu wa Nyarugusu. Lakini pia upande wa timu ya Young Boys nikimuona tayari Egwavone, mashine moja ya kazi hivi, analitazama soka na anadai waongeze takriban dakika 20 hivi, labda wanaweza wakarudi kwenye mchezo. Lakini mashine ya kazi Zaka tayari kashalambwa kadi nyekundu na yupo nje kabisa ya mashabiki. Kocha Sungura anajiuliza mchezo utarudije. Jafari anaficha mali ile na anamwangalia Payete, kijana anakula samaki huyu, amezama nao nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Afande Onana anatazama mpira kwa mara ya kwanza kabisa akishuhudia machoni kwake Alliance wanapata bao mechi ya fainali. Telo Chef Kiumba anaweka katikati, Jafet Kapalata cheza ndivyo sivyo. Dekaf anacheza pembeni kumtafuta Yahaya Yusufu mzaliwa, cheza kumtafuta Asumani Fundi. Asman ameficha mali ile, bado anayo mali Asman, aficha mali ile, lakini amechezewa mazambi na Shukuru Jackson. Tony Cruz cheza katikati kule kumtafuta Yusufu, anacheza katikati kule, Onana na mali ile na anasema mimi ni Kidi hapa, anapiga tu vitu vitu pale braza, mpira hujaisha mpaka uishe. 1-0 kwa faida ya timu ya Alliance, wakati tunacheza dakika ya 4 kwenye dakika 5 za nyongezo. Msuva weka boli katikati pale, Messi anaficha mali vizuri, anamwachia Jafari, anajaribu kucheza Jafari lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Wanafanya sabu tena Alliance. Nani anatoka? Anatoka mchezaji Messi tena. Ni mechi ya pili hii na mechi ya nusu fainali. Messi aliingia akawa tena ametolewa, aliingia akawa tena ametolewa. Ni mechi ya pili, watu wanashuhudia mchezaji Messi. Nani ametoka? Nani mbona?
Donald Victor cheza kule, mpira umo, cheza Mandela, Aaron Niyongabo cheza kule Dewinge, mali mezama nje ile, na hatari dakika ya 5. Kwa dakika zote 5 zilizoongezwa hatari zitakuwa zimetamatika. Ni hesabu inafanywa hapa, nani kutoka? Anatoka Messi, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Chama Clatous ambaye sio Triple C Kicho. Na tayari mabingwa wa ligi ya Kasako ya tatu kuonekana, Alliance ndiye bingwa, Alliance ndiye bingwa wa ligi ya Kasako. Tatizo ni kamdomo, tatizo ni kamdomo. Alliance bingwa. Dakika zote 90 za mchezo zimetamatika kati ya timu ya Alliance dhidi ya timu ya Young Boys. Bingwa wa ligi ya Kasako ya tatu ni Alliance, na wanasema tatizo ni kamdomo. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Captain Elimila Grosso Nito Pape Bashi langu ni kwa Naomi nyuma ya kamera. It has finished already and the winner is Alliance.
Kasaco TV, we make it happen.